Tanzania hatukuwaza hata siku moja. Mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mradi wa mashamba ya pamoja Chilangali, ajenda 1030, kilimo ni biashara, kauli mbiu ambayo imeweka vijana katika mashamba haya ya BBT hapa mkoani Dodoma. Ni mashamba yaliyoko hapa Chilangali mkoani Dodoma ambayo imeweka vijana katika vituo hivi kwa ajili ya kufanya uzalishaji wa tija ili ifikapo mwaka 2030 sekta ya kilimo ichangie kwa zaidi ya 10% katika pato la taifa. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko mkoani Dodoma na hapa tumefika katika mashamba ya uzalishaji ambayo vijana wamefika hapa na vijana wamekuwa hapa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba wanazalisha kwa tija ili kufikia lengo la serikali la kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inairisha bara la Afrika na dunia kwa ujumla na kuifanya Tanzania izidi kukua, lakini kufanya vijana hawa wapate ajira kupitia sekta ya kilimo. Mtazamaji, kumbuka tunapewa udhamini mnono na kampuni ya usambazaji na utengenezaji wa mbolea Minjingu, ambao wao wanatengeneza mbolea za aina mbalimbali. Minjingu anakuambia lisha udongo, lisha taifa na mbolea za Minjingu. Jina langu ni James Lerombo na ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki ambapo leo tutazungumza na vijana hawa wa BBT katika mradi huu uliopo hapa Chilangali, Dodoma.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo hii nitazungumza na vijana wa BBT hapa Chilangali mkoani Dodoma, na leo tutataka tujikite katika miundombinu ambayo serikali imewekeza katika mashamba haya makubwa ambayo ina malengo makubwa sana na vijana hao ambao wako hapa. Mambo vipi?
Nzuri kabisa.
Nani jina lako?
Jina naitwa Evans Roshemeza.
Evans, tumefika hapa katika makazi ambayo mnaishi nyie vijana wa BBT. Naambiwa kuna vijana zaidi ya 261 hapa. Hebu tuambie tu hali ya makazi ikoje? Tueleze kidogo mtazamaji aliyopo huko aone ni kwa kiasi gani serikali inaamini katika matokeo ya mradi huu hapo baadaye.
Ni kama unavyoona nyumba zenyewe zinavyoonekana hapa. Kwa kweli serikali imejitahidi sana kutuwekea makazi na mazingira mazuri sana ya kuwepo na kuishi. Sababu ni nyumba za kisasa zenye miundombinu yote ya kisasa, maji, mahewa, nyumba zina madirisha ya kutosha. Kwa hiyo tunachosema kwamba hata kama ni kwa shambani wenyewe hatukutegemea kukuta nyumba za mazingira kama haya, lakini tunafurahi na tunashukuru sana serikali kwa mazingira na miundombinu kwa ujumla, makazi ni mazuri sana.
Imewapa imani kiasi gani dhidi ya serikali na mradi huu?
Hiyo inatupa imani kubwa zaidi kwa sababu wanavuka expectation ndogo ndogo tunazokuwa nazo, matarajio tunayokuwa nayo madogo madogo, kwamba tulitegemea tumekuja camp, lakini sasa tunajisikia pia kama tupo nyumbani ingawa tupo shambani kwa makazi na mazingira.
Matarajio.
Kwa hiyo inatupa imani kubwa sana kwamba safari hii tulioianza na tunayoendelea nayo mpaka sasa hivi ina matumaini makubwa sana mpaka.
Kwa ambaye anatazama hapa, hizi nyumba zina miundombinu ya namna gani? Tuelezee kidogo, ukifika ndani kuna nini, kuna nini, kuna nini, mtu apate picha kabisa ni kwa kiasi gani mnaishi vizuri hapa.
Nyumba hizi kwanza kabisa, kwa kila nyumba moja unayoiona ina vyumba viwili vya kulala, na kila chumba kina chumba chake cha choo na chumba chake cha bafu, ambavyo vyote vina miundombinu za kisasa kabisa, kwamba kuna sinki la kunawa, kuna bafu ambayo ina maji mpaka ya juu, choo cha kisasa ambacho kina flashi, na wakati huo huo kuna nyumba moja hiyo ina sehemu ya jiko. Jiko lina sehemu mpaka ya kuweka, unaweza ukaweka wewe mwenyewe jiko la umeme, ukaweza ukatumia jiko, vifaa vingine vya umeme kwenye jiko hilo kabisa kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo ni nyumba za kisasa kabisa ambazo unaweza ukaishi na unaweza ukajisikia amani kabisa.
Kwa haya yaliyofanyika hapa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, inakupa matumaini gani katika kufikia lile lengo la serikali ambalo inatarajia kwenu nyie ambao tayari mmeingia katika vituo atamizi, baada mmeenda JKT kujifunza uzalendo na hapa mko katika vituo vya uzalishaji? Imani yenu ni ipi na matarajio unayaonaje yanaenda kutimia?
Kwa kweli matarajio yanaenda kutimia, kwa sababu imani ambayo nasemea kuanzia mwanzo, wanasema binadamu yote sehemu kwanza ambako ukitaka awe na matumaini ni mahali anapolala na kuishi.
Kwa hilo wamelifanya vizuri sana na ndio maana tupo hapa na tuna matumaini. Kwa hiyo kuhusiana na mpango mzima na tulioanza nao na tulionao, kwa kweli tuna matumaini makubwa kwa sababu shughuli za shamba zinaendelea. Kizuri zaidi sasa hivi tuko kwenye mavuno ya zao la kwanza tulilopanda ambao ni alizeti. Kwa hiyo na mavuno yanaonekana kabisa yanaenda vizuri na tuna matumaini hapo. Kwa hiyo tunasema tuna matumaini makubwa sana na serikali yetu chini ya Mama Samia kwamba na viongozi wote wa Wizara ya Kilimo kwa hilo wanalolifanya. Ila tuna imani kubwa sana na kilimo. Tunajua sio lele mama, sio rahisi kama ambavyo mtu mwingine ataambiwa kilimo kina changamoto ndogo, lakini hizo changamoto ndio sehemu na pati ya kilimo. Uweze ukaziacha wala uweze ukazikwepa, mkulima yoyote atakwambia. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa na matumaini makubwa sana kwenye swala zima hili la mradi huu, na ndio tuko hapa na tuna hakika tutafika nao unakotakiwa.
Serikali imewekeza hapa katika nyumba hizi, najua ni gharama kubwa imetumika. Unaona pesa ikirudi au unaona thamani ya pesa katika mradi huu?
Kwa kweli naiona, kwa sababu vijana wana morali na wana utayari. Na mradi huu sisi wenyewe tunajua sio kwamba tutaishi hapa milele kwenye nyumba hizi. Nyumba hizi ni mwanzo, na sisi kama wa awamu ya kwanza tuna hakika mbeleni na vijana wengine wataweza kuja kupata mafunzo hapa. Hakutakuwa na haja tena ya kusema kwamba wote waende Mati. Wengine watakuja kujifunza kupitia wenzao waliotangulia, na nyumba hizi zinaweza zikatumika kama sehemu ya kuwao kutumia na kulala na kujihifadhi. Kwa hiyo mimi naona kabisa yani faida na matarajio yote kurudi au kurudisha faida hiyo liko wazi kabisa, kwa sababu mradi huu ni wa kudumu. Nyumba hizi ni za kudumu, sio nyumba za muda mfupi kwamba zitaondolewa kesho au baada ya siku chache zitang'olewa, hapana. Kwa hiyo mimi nina matumaini makubwa sana, faida ipo na umuhimu upo.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora. Na Kesho Bora leo hii bwana, tupo Chilangali Dodoma katika mradi wa BBT. Tuko katika yale mashamba makubwa ambayo serikali imesema inawekeza kwa ajili ya vijana hawa kufanya uzalishaji wenye tija. Hapa niko na kijana ambaye tunazungumzia kwa kina faida ya nyumba hizi ambazo zimewekezwa hapa. Serikali imejenga nyumba za kisasa, lengo ni kuhakikisha kwamba mradi huu wa BBT haukwami. Evans, serikali imewekeza katika nyumba hizi, bila shaka inaamini katika kilimo. Kuna mtazamaji leo hii anatutazama kupitia TBC1, una nini cha kumwambia kuhusu kuwekeza katika kilimo kama inavyofanya serikali?
Kwa kweli nina mengi ya kuambia. Mimi kama ambaye nimepitia programu hii mpaka sasa hivi nina vitu vingi ambavyo nimejifunza zaidi na kuongeza kwenye swala la kilimo. Kwa hiyo mimi nawashauri sana vijana wenzangu walioko mtaani ambao bado wana yale mawazo kwamba kilimo ni adhabu, kilimo ni shida, kilimo ni kwa ajili ya watu waliofeli. Sio kweli, sababu sasa hivi dunia inatuonyesha kwa mifano na vitendo watu ambao wanafanikiwa na wanafanya vizuri kwenye kilimo kwa sababu wameweka malengo yao huko. Mimi nawashauri vijana wenzangu walioko mtaani ambao bado wanakiona kilimo sio kwamba ni changamoto. Kilimo ndio msingi wa kila kitu. Ukiangalia mataifa yote, kilimo ndio mwanzo wa kila kitu na ndio ambao tunatengeneza malighafi zinazohitajika kila sehemu na viwanda. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu, ingieni kwenye kilimo. Sawa, kuna changamoto. Mwanzo wote hata wa biashara yote ni mgumu, na kilimo ni shughuli mojawapo kama biashara nyingine yote. Mwanzo wake una ugumu, lakini urahisi wake ni kwamba ukishakuwa na eneo na ardhi unaweza kuanza, uhitaji kitu kikubwa zaidi.
Mtazamaji, katika makazi haya pia imetoa fursa kwa vijana wanufaika au wanufaika wa mradi wa BBT kuishi na familia zao, lakini wakati huo huo uzalishaji unaendelea. Hapa niko na mnufaika mwingine wa mradi wa BBT ambaye sasa naye atatuelesha makazi haya yanawapa vipi fursa ya wao kuishi na familia pale inapostahili, lakini pia na uzalishaji unaendelea. Habari ya kwako?
Salama, habari za kazi.
Salama. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Epifania Masele, nimetokea mkoa wa Katavi. Katika mazingira haya tunayoishi na hizi nyumba zetu tukiwa na familia zetu, hazizuii kufanya shughuli za uzalishaji, bali serikali imetuwezesha kupitia watoto hawa hawa, serikali imeweza kuwapatia posho ambao wanapatiwa kwa mwezi mara moja, ambako posho hiyo tunaemea vyakula kwa ajili ya watoto hawa, tunawapatia. Kwa kabla ya kuondoka kwenda shambani, tayari tunakuwa tumeshakwisha wapatia lishe, na watoto hao wa kukaa hapa ni wanakaa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 3, ambako hapo serikali inatambua mtoto huyo ambaye ana miaka 3 tayari anaweza kuishi katika mazingira mengine tofauti na hapa. Shughuli za uzalishaji hazimzuii mama mjamzito, hazizuii mama anayenyonyesha kuwepo katika mazingira haya. Mazingira ni mazuri, ni safi na salama kwa ajili ya watoto.
Pia mazingira haya haya yana uwazi mkubwa wa kufanya watoto hao wakapata maeneo yao ya kucheza. Kwa hiyo ewe mwanamke ambaye uko nyumbani, ukifikiri kuwa ukiwa unanyonyesha ama ukiwa mjamzito inakukataza wewe kwenda shambani, ni kitu ambacho hakipo, au inakukataza wewe kufanya uzalishaji, hicho kitu nakataa, kwa sababu mimi ni mfano wa kuigwa. Nimepata ujauzito nikiwa kwenye mradi, mpaka nimejifungua nipo kwenye mradi, ninanyonyesha nipo kwenye mradi, shughuli za shamba nashiriki kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kwa nini BBT au kwa nini mradi huu hujaukimbia licha ya kupita katika hali zote hizo, ujauzito, bado una mtoto? Umeona kuna fursa gani mbeleni kupitia mradi huu wa serikali wa BBT?
Kupitia mradi huu wa serikali, kwa nini sijakimbia? Tayari kuna picha nimeshaiona ambapo serikali imemwezesha kijana kwa kumpa hekari 5 za kulima horticulture. Pia kupitia serikali hiyo hiyo tunawekewa miundombinu. Unajua mradi huu ni mkubwa, hauwezi ukaenda haraka haraka. Mradi huu mimi naufananisha na nilivyokuwa mjamzito, nimemaliza kuwa mjamzito and then nikaja kupata mtoto, na mtoto sikumzaa hapo hapo na akaanza kutembea. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa na mradi huu, japo kuna baadhi ya vitu vinakuwa havijakamilika, lakini na imani vitakamilika. Na pia tayari tushaona serikali inapambana vikali ili kunusuru mradi huu na pia kufanya mradi huu uwe taswira bora. Maneno ni mengi yaliongeleka mitandaoni, lakini hatukukata tamaa, tuliendelea kuwepo, hatukusikiliza maneno ya mtaani yanaongeleka nini, kwa sababu tuko site.
Mtazamaji, kumbuka tunapewa nguvu na kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu. Hebu twende tukamuone mkulima ambaye ametumia mbolea za Minjingu akapata tija.
Kwa majina naitwa Happy Saanya, natokea kijiji cha Olkung'wado, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Mimi ni mkulima wa nyanya lakini pia na mboga mboga. Kwa hiyo mbolea ya Minjingu ilinivutia. Mwanzo sikuwa naielewa sana, lakini baada ya sisi kuja kuitumia imetupatia matokeo mazuri na matokeo bora. Nyanya zina matunda nadhani mara mbili ya kile nilichokiona mwaka jana. Kwa hiyo mimi kama mkulima najivunia sana mbolea ya Minjingu na ninaamini sitatumia mbolea ya makampuni mengine tena. Ninatamani tu niendelee kutumia mbolea ya Minjingu ili kwanza nipate chakula bora kwa watumiaji, lakini pia niilinde ardhi au niulinde udongo kwa matokeo bora ya mazao mengine baadaye.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji. Moja ya nyenzo muhimu katika kilimo ni trekta. Na hapa Chilangali Dodoma, katika mashamba haya makubwa ya serikali, nimekuta matrekta ya kutosha ambayo vijana hawa wa BBT wanatumia. Mambo vipi?
Poa.
Nimeona mna miundombinu ya kutosha sana kwa ajili ya kufanya kilimo. Trekta kwani inafanya nini shambani? Kwanza tuanze na jina lako.
Kwa jina mimi naitwa Yahaya Ernesto Nyanga, ni mwenyeji wa Iringa. Sisi tunatumia hiki kifaa au hii mashine kulimia, kupandia. Kwa hiyo hii mashine ina uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi na inaturahisishia kazi kiurahisi kama vile kupanda. Kwa sisi nyumbani, sisi tulikuwa tuna uwezo wa kupanda, unatumia labda ekari moja, unaweza kutumia labda hata wiki moja. Sawa. Huku unaweza kupanda ekari ngapi? 20 kwa siku.
Kwa siku, kwa trekta moja.
Trekta moja tu hii. Umeona? Na kulima kama hivyo unaweza kulima hadi ekari 15 per day. Kupiga halo unaweza ukapiga nayo ekari 20 kwa siku. Na hapa kuna vitu vingi ambavyo tunatumia vya kisasa, ukiachana tu na hii hadi kwenye uvunaji. Na hisi kama utakuwa umeenda kule shambani umeona tunatumia mashine za kisasa kabisa ambazo zenyewe inavuna, inapiga, inapepeta, na ikishafanya hivyo, kwa maana hiyo wewe kazi yako tu ni kupeleka, imeshaokoa muda. Ambapo nyumbani ni kwa ishazoea ile unakata, unarundika sehemu, unaenda kushika fimbo unaanza kupiga. Na mimi nashukuru huu mradi na naomba uwe endelevu kwa sababu kuna vitu vingi sana vijana tunatoka kwenye, tunasema kwenye usingizi. Mimi napenda kutumia hivyo, watu wanisamee, kwamba kitu usipokijua unaweza ukawa tuseme upo kwenye usingizi, si ndio?
Kuna vitu vingi nimefika hapa nimejifunza, kama vile kwenye kutumia mitambo. Kuna mitambo mingine mimi sijawahi kuiona, uongo mbaya. Kama mtambo wa kuvunia alizeti mimi ndo nimeuona hapa. Unafanyaje kazi? Sawa. Kupanda kwa kutumia trekta kufunga planda hapo nyuma, nimekuja kujulia huku. Sawa, kwamba nikifunga hapo naweza nikapanda kwa haraka zaidi, ekari ngapi hizo nikazipanda kwa mara moja. Sawa. Hizo ekari 20. Na vitu vingine hapa tunafunzwa kuwa kilimo ni biashara. Kilimo ni biashara. Ndio maana hutaki kuchukua muda mwingi sana kuandaa shamba lako au kuchukua muda mwingi sana katika uvunaji. Ndio maana tunavuna kwa wakati, tunaweka package kwa wakati, kwa sababu kama umetoka tu kuvuna tayari umeshapepeta, umeiweka kwenye package yako, umeshapeleka sokoni. Lakini sisi pale ningekuwa natumia mkono, nilikuwa na njia kama tatu za kufanya. Ningefyeka, ningeweka sehemu. Ningekuja, ningepiga. Ningetoka hapo, ningesubiria upepo, ningepeperusha kwanza, yajitenge yale mabovu hivyo. Kwa hiyo
Hata ungemwaga mwaga shambani kule ungeachacha nyingi sana.
Sana tu. Na muda pia. Maana kwa ekari 20 umejitahidi tena, sio upo peke yako, mpo watu hata watano, mnaweza mkapiga hata wiki. Sawa. Lakini sisi ekari 20 inavunwa kwa mara moja. Siku hii 20 imeshaenda, kesho 20 imeenda. Kwa hiyo tukiwa tuna kilimo cha design hii, kiukweli nchi itapiga hatua na vijana tunapata ajira, kwa sababu kitu kama kile ukishalima sehemu kubwa kama hivi, hata wewe mwenyewe unaweza kuanzisha kitu ambacho kinaweza kumsupport kijana mwingine. Kwa mfano kama mimi kuna ujuzi nimeshaupata kwa asilimia kubwa, uendeshaji wa trekta, ulimaji. Mimi sio mchoyo. Nikifika nyumbani nikimkuta kijana mwenzangu yupo pale ana trekta, nitamsupport, nitamuelekeza kulima, kufanya chochote. Bwana umelima yeye. Hapa hii trekta unaweza ukaipandia. Kwa mfano nyumbani trekta zipo, ila watu wanalima tu, hajui kwamba inaweza kupanda hii. Bwana unaweza ukafunga mashine hapo ikapanda. Unaona? Na nina uzoefu kwamba hii trekta kwamba ukipandia inaweza kupanda kiasi gani, kwamba hata kama amemwajiri mtu naweza kumwambia wewe mwanangu amekupandia ekari ngapi? Akasema bwana amepanda labda ekari 5. Ekari 5 ikakupiga. Mafuta katumia kiasi gani? Katumia kiasi kadhaa. Najua kabisa kashampiga. Ni rahisi kumuelekeza kwamba bwana 1 2 3 imeisha.
Serikali imewekeza hapa hii mitambo ya kisasa, trekta, mashine ya kuvunia alizeti na mengine mengi. Unahisi matarajio ya serikali ambayo imelenga hasa katika kupitia mradi huu yanakwenda kutimia kupitia nyie ambao tayari serikali imewekeza kwenu, imetumia pesa nyingi sana?
Kiukweli unaenda kutimia. Kwanza wametupika kwanza, tumekuwa imara wasimamizi wa mradi. Yaani hiyo ndio sifa ya kwanza. Serikali jikita huko, ndio maana itupeleka kwenye sehemu nyingi, imetupeleka kwenye vyuo, imetupeleka jeshini. Vyote hivyo ni kukuweka uwe imara, uwe una uwezo kukabiliana na hali ya hewa au kukabiliana na changamoto yoyote ambayo utaweza kukutana nayo ukiwa shambani. Sawa. Kuna sehemu unaweza ukakuta mradi labda na nini trekta haiwezi kupita, lakini wewe unaweza ukapita kwa sababu umeshawekewa uzoefu, unaweza ukasema hapa ngoja nijiongeze nifanye hivi. Sawa. Huu mradi utatimia. Na pia tunashukuru sana serikali kwa sababu imefanya vijana tujue kwamba kilimo kinaweza kukuingizia hela kuliko mtu alioajiriwa. Mimi nikilima hekari 20 hapa, mwakani sitolima tena hekari 20, nitaongeza. Hata faida nitakayopata itakuwa ni kubwa kuliko hata mtu kama ni mwajiriwa. Unaweza ukakuta hela ninayoipata mimi wa ngazi kubwa kabisa nimempita. Ndio maana hata wenzetu, nchi za wenzetu, matajiri wakubwa ni wakulima. Ila vinavyowezesha sisi tulivyogundua ni mitambo anaitumia. Ndio maana serikali na sisi imekuja kutufunua kwamba sasa hii mitambo mkiitumia mtatoka kwenye hatua hii mpaka kwenye hatua hii. Umeona? Kwa hiyo sisi kwa kweli kwa hapo serikali mimi naipongeza binafsi, sio mnafiki. Mimi nimependa Ndio maana nipo hapa muda wote, nipo hapa na nitaendelea kuwepo, yaani mpaka mafanikio hayo watu watayaona kwa macho.
Unamhakikishia vipi kijana sasa? Wanaweza wakajiunga nao wakafanya kilimo na wakafanikiwa kwa kupitia uzoefu wako uliopata tangu unaanza katika vituo atamizi jeshini na leo hii uko hapa Chilangali katika mashamba ya uzalishaji?
Kiukweli wana uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa, kwa sababu kikubwa ni umoja. Wakiwa na umoja wanaweza kufanya chochote. Yaani wakishaona wamepata hiyo fursa tu tayari wameshaingia kwenye mfumo kwamba bwana, nyinyi mmeaminiwa na serikali, mmekopeshwa kiwango hiki. Cha kwanza mimi na shauri wasikimbilie sana hela, kwamba serikali itupe hela, waombe sana mitambo. Mitambo ndio itakayofanya wafanye kilimo kwa ufanisi na wapate faida kubwa. Wakishapata mitambo, wakapata visima, hivyo ndo vitu vya muhimu. Kwa mfano hata kama mimi mtu akaja akasema bwana wewe unataka ufanye nini? Mimi nitawaambia bwana, mimi naomba unisaidie trekta, nichimbie kisima. Afu njoo angalia matokeo hata baada ya miezi 6. Njoo utaona nimefanya nini. Kwa sababu ukinipa hela, hela ina vishawishi. Unaweza ukaiweka hapa, shangai nakwambia baba, pale pale kuna nyama choma pale, leo kuna mnada wa kitu fulani, pale kuna nini, ukaenda ukaitumia. Kesho mwisho wa siku ukafelisha, ukaonekana hata vijana wengine hawezi kufanya.
Mtazamaji, huo ni haya ambaye anatuambia kwamba uwepo wa trekta hizi umeleta manufaa makubwa katika mashamba haya ya BBT hapa Chilangali Dodoma. Na kama ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na leo hii tuko katika mashamba ya serikali hapa Chilangali Dodoma, mahali ambapo serikali imeamua kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo kupitia vijana hawa wanufaika ambao ni wanufaika wa mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT. Na matarajio ya serikali ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 sekta ya kilimo ichangie zaidi ya 10% katika pato la taifa. Hii ni Kesho Bora ya TBC1.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji, na hapa sasa tuko katika mradi mwingine au tuko katika miundombinu nyingine ambayo imewekezwa hapa katika mashamba ya BBT hapa Chilangali Dodoma. Na sio mwingine ni mradi wa bwawa ambalo litawezesha vijana hawa au wanufaika hawa wa BBT kufanya kilimo cha umwagiliaji kwa mwaka mzima. Hapa niko na kijana ambaye ni miongoni mwa wanufaika katika mradi huu wa BBT hapa Chilangali Dodoma. Jina lako ni nani na hongera kwa kazi kwanza.
Asante, karibu. Hapa ni Chilangali 2 Farm. Jina langu naitwa Lucas Zakaria Kabengwe, natokea mkoa wa Mwanza, halmashauri ya jiji la Mwanza. Karibu kwenye mradi huu wa bwawa la umwagiliaji ambalo zana yake kubwa ni kama ilivyoelezeka mwanzo kwamba lengo la serikali ni kutuleta sisi vijana kuwekeza kwenye kilimo ambacho unaweza ukakifanya kwa mwaka mzima. Kwa ili ukifanya kwa mwaka mzima, kwa maana umwagiliaji, ndio maana kuna miundombinu kama hii unaloliona nyuma yako ni bwawa kubwa ambao ni sehemu ya mabwawa matatu ambayo yako hapa. Bwawa hili lina ujazo wa lita milioni 23. Lakini kuna bwawa jingine lina ujazo wa lita milioni 29 na jingine lita milioni 21, ambao lengo lake kubwa ni kuhudumia mashamba ya BBT yenye ukubwa wa hekari 1700 plus ambazo tuko nazo hapa. Kwa zana husika ni hiyo. Bwawa kama hili kazi yake kubwa, tunavyoingiza maji aidha kwa mvua au kwa visima ambavyo viko hapa. Tuna jumla ya visima 7 vinavyohudumia mashamba, lakini tuna visima viwili ambavyo vinahudumia makazi pamoja na maisha yetu ya kila siku. Kwa visima vikijaza maji hapa, maana yake ni kutunza maji ambayo baadaye yataingizwa kwenye mfumo kwa ajili ya kuelekea kwenye maeneo ya mashamba.
Ni kilimo cha umwagiliaji. Hii itawezesha kulima kwa mwaka mzima. Uwepo wa mabwawa haya, unahisi matarajio ya serikali ambayo imelenga kupitia mradi wa BBT yanakwenda kutimia?
Ni kweli, ili kilimo kiwe na tija lazima kiwe kilimo kisichokuwa na vikwazo. Na kikwazo kikubwa cha kilimo cha nchi yetu ni hali ya hewa. Kwa kama tuna uhakika wa maji ambayo yanavunwa hapa, maana yake kilimo kitafanyika kwa mwaka mzima, na matarajio ya serikali na vijana au Watanzania ambao wana jicho kubwa kwenye mradi huu lazima yatimie. Kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuzalisha kwa mwaka mzima kama ambavyo tuna hii miundombinu not support kutokutana na hiki kikwazo cha tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa.
Uliniambia ni mtaalamu wa masoko pia, na soko la kuweza kuhudumia.
Ni kweli miongoni mwa component muhimu kwenye sekta ya kilimo ni masoko.
Unaanza kuzalisha, lakini kile unachokizalisha kinakwenda wapi? Matarajio yetu ni kuhakikisha tunakuwa supplier au tunailisha Tanzania, tunawalisha majirani zetu kwa maana ya soko letu la SADC pamoja na Afrika Mashariki. Ekari 1700 ambazo tuko nazo hapa tunazalisha kimkakati. Kuna ekari ambazo tunazizalisha kwa maana ya kuzalisha mbegu ambao tunaingia ubia na baadhi ya makampuni ambayo yanahusika na uzalishaji wa mbegu, lakini kuna ekari ambazo tunazizalisha hizi horticulture kwa maana mboga mboga, mazao na kadhalika.
Mboga mboga na matunda.
Lengo lake kubwa ni kuangalia soko inayotuzunguka hapa Dodoma, masoko jirani, lakini pia kuingia ubia na watu ambao wanapeleka masoko ya nje. Kwa hiyo tuna uhakika na soko kwa sababu kabla tujafanya tunaanzia sokoni. Tukianzia sokoni tukigundua soko linahitaji kitu fulani, sisi tunarudi site, tunazalisha na kupeleka. Kwa sio kwamba tunazalisha tunazalisha kimkakati kwa kuangalia soko inahitaji nini na nini kinahitajika kwa wakati husika. Tuna uhakika na soko kwa sababu walaji ni wengi na wanaotuzunguka kwa kiasi kikubwa hawajawekeza kwenye miradi mikubwa kama hii. Kilimo tulichonacho kwa kiasi kikubwa ni mtu anazalisha kwa ajili ya mahitaji yake. Kama kuna uzalishaji mkubwa kama huu, maana yake soko lipo na linahitajika. Kama umeanzia kule sokoni, ukiangalia kwa mfano kuna uhitaji mkubwa sana wa nyanya, hizi mboga mboga ambazo zinatumika kwa kiasi kikubwa. Nani anazalisha? Sana sana utakuta mzalishaji mmoja mwenye eka moja na kadhalika. Kwa anavyokuwepo mzalishaji mkubwa kama hapa, maanake hata vile viwanda ambavyo vinahitaji malighafi au material nyingi zaidi, panakuwa na uhakika wa kupatikana. Kwa mfano, tunatarajia kuzalisha zao la pilipili. Sokoni kule kuna uhitaji mkubwa sana wa pilipili. Kuna watu wanaosindika kwa maana chili sauce, kuna watu wanasindika tomato. Hizo bidhaa ambazo zinahitajika kwa kiasi kikubwa kwa viwanda, ili viwanda viende lazima wawepo wazalishaji wa uhakika. Na sisi ni sehemu ya wazalishaji wa uhakika.
Nyie ni vijana sehemu ndogo tu ya Watanzania ambao mmepata fursa hii ya mradi wa BBT. Kuna mtazamaji ambaye leo anatazama kupitia TBC1. Una nini cha kumwambia? Na yeye anaweza akafanya yapi ili awekeze katika kilimo ili aone tija kusudiwa?
Wizara ya Kilimo imejipanga kuhakikisha inawahudumia Watanzania. Kwa mfano, kwa sasa hivi tuna component nyingi ambazo zinaenda kumpush Mtanzania kufanya kilimo kwa tija. Tuna mbolea ruzuku ambayo inamfikia Mtanzania kule kule aliko. Ukifika kwenye uongozi wa kata utafuata utaratibu wa kujiandikisha kwenye daftari la mkulima na utapata hizo bidhaa. Kwa hiyo nadhani umefika wakati sahihi wa Watanzania sasa kutazama sekta ya uzalishaji, kwa sababu ndio sekta ambayo inaweza ikawagusa watu wengi zaidi. Lakini sekta inayohitajika kwa sababu tunahitaji kula, tunahitaji malighafi, tunahitaji viwanda na kadhalika, ambavyo vyote vinategemea shambani. Kwa hiyo niwahamasishe vijana wenzangu ambao wako mtaani kuitizama sekta ya kilimo kwa jicho la pili. Zamani tulikuwa tunashindwa kufanya kilimo kwa sababu aidha uwezeshaji haukuwepo. Lakini sasa hivi tuna package ya ile mikopo ya halmashauri ambayo serikali inatoa, tuna package ya mbolea za ruzuku. Kwa hiyo niwahamasishe na niwakaribishe vijana wengine kukaribia kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu ni sekta ambayo inazunguka mfumo mzima wa maisha na soko lake ni la uhakika na uhitaji ni mkubwa, na watu waliowekeza kule wanaofanya kwa uhakika ni wachache zaidi, ukiacha wale ambao wanafanya kwa ajili ya kujikimu.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1 hapa Chilangali Dodoma, binafsi nimeshuhudia miradi mikubwa ya kimkakati na miundombinu ambayo inawezesha vijana wao kufanya uzalishaji wenye tija na kufikisha lile lengo la serikali la kuilisha Afrika na dunia kwa ujumla kupitia sekta hii ya kilimo. Serikali imefanya yake kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan kuamini vijana na kuwaweka hapa kwa ajili ya kufanya uzalishaji katika shamba ambalo ina ekari zaidi ya 1700. Unasubiri nini nawe kuiga mfano huu wa vijana hawa ambao imekuwa sehemu ya serikali kuonyesha mfano kwamba sekta ya kilimo ina tija na kupitia sekta ya kilimo mapinduzi makubwa yanaweza kufanyika katika taifa letu la Tanzania. Ifikapo mwaka 2030, sekta hii itachangia zaidi ya 10% ya pato la taifa. Hayo ndio matarajio ya serikali kupitia mradi huu wa BBT, jenga kesho iliyo bora. Mtazamaji, kumbuka tunapewa udhamini wa nguvu na kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu ambao wao wanatengeneza mbolea za aina mbalimbali. Minjingu anakuambia lisha udongo, lisha taifa na mbolea za Minjingu. Kipindi cha Kesho Bora leo hii mtazamaji tunakomea hapo. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume. Tusikae mitaani, wanawake kwa waume.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Minjingu.